Tayari umezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi tayari kunipokea. Njoo Bwana uniokoe.
Sasa nakuita Bwana, njoo hima hima kwangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu.
Bwana wangu.
Njoo uniondolee shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mama Kanisa anasadiki na kufundisha kuhusu kifo na ufufuko wa mwili. Kanisa linaamini na kutumaini kwa uthabiti kabisa kama vile Kristo Yesu alivyoteswa akafa na kweli kufufuka kutoka wafu na anaishi daima, vivyo hivyo wenye haki baada ya kifo chao wataishi daima na Kristo Yesu mfufuka, naye atawafufua siku ya mwisho. Ufufuko wa waamini ni kazi ya Fumbo la Utatu Mtakatifu. Neno mwili linamwelezea mtu katika hali yake ya udhaifu, yaani kifo. Maana ya Kikristo ya kifo imefunuliwa katika mwanga wa Fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, ambaye ndani yake mna tumaini la Wakristo. Mkristo anayekufa katika Kristo huacha mwili ili kwenda kukaa pamoja na Mwenyezi Mungu milele yote. Kwa Mkristo, siku ya kifo huanzisha mwishoni mwa maisha yake ya kisakramenti utimilifu wa kuzaliwa kwake upya kulikoanzishwa na sakramenti ya ubatizo, kufanana kamili na sura ya mwana kulikotolewa kwa mpako wa Roho Mtakatifu na ushirika katika karamu ya ufalme uliotangulizwa katika Ekaristi, hata kama ana lazima bado kutakaswa zaidi ili kuvikwa vazi la harusi. Baba Mtakatifu Francisco anawahamasisha waamini kulitafakari fumbo la kifo kama sehemu ya matumaini ya Kikristo, kwani Kristo Yesu mwenyewe anasema ndiye ufufuo na uzima, na kwamba yeyote anayemwamini ajapo kufa atakuwa anaishi, na kwamba heri yao wale wote wanaokufa katika Kristo Yesu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu Kardinali Luis Antonio Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, akiwa ameungana na viongozi na wafanyakazi wa baraza lake, anapenda kutuma salamu za rambirambi kwa Askofu Mkuu Protase Rugambwa, katibu wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ambaye pia ni askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Kigoma, Tanzania, kwa kuondokewa na kaka yake mkubwa Dr. Paulo Kishumba aliyefariki dunia Jumatano tarehe 27 Oktoba 2021 jijini Mwanza, Tanzania, kutokana na ugonjwa wa mshituko wa moyo. Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu linapenda kuungana na familia ya Askofu Mkuu Protase Rugambwa katika kipindi hiki cha majonzi mazito. Linamwombea marehemu Dr. Paulo Kishumba ambaye ameacha watoto sita aweze kupata huruma ya Mungu na apumzike kwa amani. Ibada ya misa takatifu na mazishi inatarajiwa kuadhimishwa Jumanne tarehe 2 Novemba mwaka 2021 parokiani Nyaishozi, Jimbo Katoliki la Kayanga nchini Tanzania. Kutoka studio za Redio Vatikani ni marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.
Ajapotaka watu wamfuate, waitwe